Sisi kwa sisi Eric Omondi, ehe.
Si ameleta wageni kumtembelea kwake ikiwa kuna vijana wawili na wanawake wawili, wakajienjoy usiku. Kumbe ameleta wezi. Unaambiwa ameamka asubuhi, friji, TV, kila kitu hakuna. Wanakuja kuwatafuta vijana wamewakamata leo saa 10 jioni. Yaani ni makofi kwenda mbele. Anawaambia nyinyi nimeishi na nyinyi kama marafiki zangu, ndugu zangu.
Goja, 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 goja. Ati Eric Omondi walikuwaga kafosano. Of course wanaume wawili na wanawake wawili, we know.
Alileta na wanawake wawili.
Okay. Ehe.
So inasemekana
Wakiamka asubuhi wanakuta ako peke yake.
nikataa kuingia in details zaidi sababu Ramadhani haijaisha. Nimekataa kuingia in details, lakini ngoja nifunguke.
Usiingie detail. Okay, ehe.
Wakawa wamekunywa, wamelewa vizuri, wakaanza kufanya mambo yao.
Ehe.
Kumbe hao wengine ni wakora. Aliwapeleka kwake na sio kwa hoteli. Unaambiwa jamaa ameamka asubuhi, TV imeondoka, friji imeondoka, vitu kibao vimeondoka.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So baada ya kugundua kwamba hiyo kampuni inahusika, kumbe kuna madawa ya kulevya na vitu vingine, ndio chanzo cha kumfuatilia Rish Kamunge mpaka alipokamatwa leo.
Unapotea Boscan, unapotea potea. Ehe.
Narogwa au nisikii
Alikamatwa juzi.
Lilian, ehe.
Na kusikia kidogo na katika.
Okay, ngoja niongeze sauti. Unajua niko kila mahali, niko kwa Sidi, niko
Lilian anafanya kazi na Kamunge.
hey, huyo ndo mwizi kibaka mkubwa, ndo wanashirikiana hey,
Ah. Kumbe ni wesi wote.
matapeli wakubwa. Asipokuibia ndevu atakuibia nywele. Wezi wakubwa sana hawa. Unaambiwa Lilian, Rish Kamunge na jamaa mwingine sio anaitwa nani huyo. Hii chai ni chai kuhesabu, lakini unaambiwa baada ya mambo ya madawa ya kulevya na hii cash ambayo Rish Kamunge alitoa 167 cash na kumpatia Nduta pa, hiyo ndio imeleta mabalaa. Rish Kamunge unaambiwa jana usiku alikuwa akiminywa kucha za mikono. Ongea vizuri, ongea, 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 hata kama kesi kwa mahakamani, ongea. Ndio maaskari wamekuja kutajwa. Unaambiwa maaskari watatu wamewekwa chini ya ulinzi mpaka kila kitu kitakapowekwa wazi. Unaambiwa hii cheni ni kubwa sana Githaiga na John Njoroge, exactly. John Njoroge naye pia anahusika.
Yeah. Sasa watu wataomoka watuache TikTok tukitap tap surely.
Ni kubaya.
Ai, mimi nafikiria, mimi naona kama kuna otherwise. Watu wanaomoka wanatuacha hapa TikTok. Yaani Risha ameomoka hivyo na mamilioni.
Lakini yule Risha anasema ako 23, anakaa nyanya wa 45.
Risha alikuwa ametuweka box mpaka watu walikuwa wanabelieve.
No.
Na mpaka kuna watu wanabelieve.
Kwa nini anasema ako?
Amezaliwa, niliangalia nani yake, amezaliwa 88 huko 1988. So ako ngapi hivyo?
88 sio miaka 23 wewe. Mimi ni 96 na niko na miaka 29.
Ako 30,
Naelekea 30.
ako 37. Niliona kitambulisho yake.
Yeah, ako 37, 38. Eh, ako 37. Ah, hiyo si baya.
Yeah. Chai nyingine Githaiga.
Tupe.
Umesikia mambo ya Richi, nani huyo anachangishaga sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, Eric Omondi, Eric Omondi. Umeniweka big screen.
Eric Omondi sisi kwa sisi, eh?
Kuja big screen unani jirani. Kuja big screen.
Nataka utupe hapo tukiwa tukichukua sisi kwa sisi Eric Omondi, eh?
Si ameleta wageni kumtembelea kwake ikiwa kuna vijana wawili na wanawake wawili, wakajienjoy usiku. Kumbe ameleta wezi. Unaambiwa ameamka asubuhi, friji, TV, kila kitu hakuna. Wanakuja kuwatafuta vijana wamewakamata leo saa 10 jioni. Yaani ni makofi kwenda mbele. Anawaambia nyinyi nimeishi na nyinyi kama marafiki zangu, ndugu zangu.
Goja, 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 goja. Ati Eric Omondi walikuwaga kafosano. Of course wanaume wawili na wanawake wawili, we know.
Alileta na wanawake wawili.
Okay. Ehe.
So inasemekana
Wakiamka asubuhi wanakuta ako peke yake.
nikataa kuingia in details zaidi sababu Ramadhani haijaisha. Nimekataa kuingia in details, lakini ngoja nifunguke.
Usiingie detail.
Okay,
Wakawa wamekunywa, wamelewa vizuri, wakaanza kufanya mambo yao. Kumbe hao wengine ni wakora. Aliwapeleka kwake na sio kwa hoteli. Unaambiwa jamaa ameamka asubuhi, TV imeondoka, friji imeondoka, vitu kibao vimeondoka. Sasa basi,
Nani wakora? Nani wakora Boscan? Ni wanawake ama ni wanaume?
wanawake na wale wanaume wawili wamemuibia
So hawa watu wanne wote ni wakora.
wakora, ina maana walimcheza na inasemekana
Walimcheza, alienda akaokota, aliokota watu wa kuhave fun nao, akawaleta kwa nyumba.
exactly, na inasemekana na inasemekana anapenda threesome.
Aha. Kuna uwezekano,
Kuna mtu anani sasa, Dorcas, si Dorcas, unanitukana ili iweje? Nimekukosea nini?
kuna uwezekano. Wachana na yeye, we endelea, we ni bwanake, simwambie huko majuu. Yeye anakutukana kwa bed sita, wachana na yeye. Ehe.
Haya, kwa hiyo inavyosemekana bwana, ndio hivyo, vijana wamekamatwa, lakini wanawake hawajakamatwa. Na inasemekana kwamba hawa wanawake ndio wamechukua mgao mkubwa wa vitu, so wanatafutwa kila mahali. Vijana wamepelekwa polisi Kasarani, ndio walipo sasa hivi ninavyoongea na wewe. Ni network yangu
Ama celebrity yetu. Na lakini kuna uwezekano hiyo kastori ya Gadrisam na Gafosam hapo sijashtuka, kuna kauwezekano.
Mhm.
Ah, lakini aliangukia wabaya. Pole kwake.
Ndio hivyo sasa, hayo ndio ambayo yanaendelea. So tunasubiri ambaye ameniletea hiyo chai anipe more. Ah, lazima nipe
Ache yote. Tutachunguza tu kama ni ukweli, kama ni uongo.
yeah, anipe more kwa sababu amenipa evidence za mwanzo na namna mwanamke wa Eric alikuja pale. Kuna huyu ambaye alikuwa alizaa, unaona, alionekana polisi naye, sio anaitwa nani udemu.
Tiger, Boscan, Meru Pretty, saseni.
Poa sana.
Kaka BFF mambo.
Sana. Endelea na poa sana. Endelea na chai Boscan tunasikia.
Poa Ndegwa sasa.
Poa sana Meru Pretty.
Na nini na Githaiga ukiendelea na chai tutafute boosting gloves.
Endelea na shai. Mnasema tafuta boosting graphs zinatokaga wapi?
Ni kesho.
Zitazitoa wapi?
Leo tarehe ngapi?
Ah, ni Madi, game iko Madi.
So we still bado tuna siku, bado tuna muda.
Boscan, hii game yake imefanywa kaka kama kuna siasa.
Sasa
Game imeongelewa usiku mzima.
Sasa let me give you the reason why.
Game tu ya local game. Eh?
Ngoja nikupe reason. Nikupe reason.
Eh. Eh.
Kuna sympathy inatengenezwa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, yani. Hatuko hapa kwa, unajua wanakuwekea mambo mengi ya ukabila. Hapa hakuna mkabila hapa.
Nashangaa.
Hiyo ni namna ya kuleta sympathy kumpelekea nani?
Nashangaa.
Kumpelekea Mali Safi ili onekane kwamba ni vita ya Wajaluo na Wakikuyu, which is very wrong. Hapa kila mtu anasapoti mtu ambaye anampenda.
It is not that.
Yes. Unaona? Kila mtu anasapoti mtu ambaye anampenda bwana. Hakuna mambo ambayo ya kwamba eti kuna ukabila, hapana. Ingelikuwa kuna ukabila kwanza wasingecheza.
Ati ni kabila zinacheza. Imagine.
Hapana. It is very wrong.
Mimi nimeshtuka usiku mzima. Mimi hata siku nakumbuka the time, it is not even in my head.
No.
Lakini usiku mzima it has nimegogwa, nimeambiwa don't go for that tribal match, sijui tribal match, nikashangaa. Mpaka Diana nikakuta Diana wetu wenyu, Kaponye wenyu, anaambia watu usiku wa manane. You guys, women in this life, how do you feel going and gifting Githaiga? Is it fair? Is it? Nikashangaa Mungu wangu. Ana campaign mpaka game ya kucheza game.
Si nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo.
Ulikuwa? Ah, mimi nilishangaa, mimi nimekuta hiyo kumeandikwa na Nkush. Nikashangaa anaandika, anauliza mpaka how do you feel going and gifting?
Nilikuwa
Wanakuwaga hapa kila siku. Wako na shida nayo. Game kidogo imefanya watu wanakuruka.
so hiyo ni sympathy ambayo nataka kuipeleka. Unajua kitendo ambacho alifanyiwa Bansi kilibuma majirani. Wallahi kuna watu wana roho chafu katika hii dunia. No matter what, tenda wema nenda. Vita ilikuwa ni ya wajane, lakini mnabadilishia mpaka mnaenda kwa msichana mdogo, msichana mbichi.
Hapo kwa banki.
Bansi hana maneno na mtu.
Sana.
Mnaanza kupigana vita, mnaenda mpaka kwenye game yake, boosting love, mnatuma roses, mnaripoti ujinga. Wanawake ambao hamna hata akili, mnakaa platform moja kumchafua mwanamke mdogo.
Watu wakubwa.
Bansi aliwakosea nini? Roho chafu nini?
Imagine watu wakubwa tu.
Mungu naye ni nani?
Atunaenda kutuma roses kwa boosting glove ati asian, na ni watu wanataka kumpea na unaenda kutuma ati asian. Ah, we ni mchawi. Hiyo ni uchawi manze. Meru Pretty asitaka kumtumia kitu na kuja kuharibu ati asinitumie na si yako.
Kwake wakasema.
Hiyo ni uchawi na roho chafu. Ah, hiyo ni wivu mbaya sana.
Mungu naye ni nani? Mungu akaangalia huyu ni msichana mdogo.
Wewe Githaiga, nilisemaje? Wewe ni bradhangu, kwa hivyo mimi siwezi acha damu yangu. Kwa hivyo liwe hata mtu akisema sijui nini uko hivi, mi kuna mtu mmoja sitawahi acha kwa hii TikTok, Githaiga wa Shai. Mimi siwezi acha damu yangu, nitaachaje ndugu yangu? Kwanza hata ukiambiwa whatever utaambiwa, I will always. By the way, account yangu siwezi recharge nayo, so inataka verification kwa sababu ni mpya. Sijui nitaangalia, kuna akaunti ingine nilikuwa nayo ilikuwa sudo, hiyo ndio nitaingia nayo. Tutakuja, hata sikuwa nikuja hii game by the way, I wasn't to come because I didn't want to spend on TikTok, but sasa I'm coming.
Ilikuwa personal. Hata mimi sikuwa na mobilize, I told people.
Nilikuwa nimekuambia sitakuja.
Niliambia hata niliwaambia hata tu niliwaambia hata Meru Pretty hata kuja, hata Mali Safi mwenyewe nilimwambia usikuwe na pressure, hata usiogope sana, hata akina Meru Pretty sijawaongeresha. Mimi I talk to Dunia Duara kwa WhatsApp, sijamwambia akuje kwa game yangu.
Yeah.
Ndegwa is my best friend, he can tell you before God, I've never mentioned my game to Ndegwa. I've never mentioned it to Mali Safi. I just took it as a normal local game. Lakini wamemake personal the whole night.
Yeah, na nilikuwa nimekuambia kwa WhatsApp nikakwambia Githaiga hii game sitakuja because I have a lot of stuff that I'm doing. Lakini sasa imekuwa too much. I guess I'll come.
Too personal. Hey, mimi kwanza nimesema kesho na mobilize the whole day.
And Githaiga, Githaiga, Githaiga.
Lakini iko Monday.
Just so you know, boosting glove is very important. It costed me my match. So make sure you have them.
How do you get them, Ndegwa? How do you get boosting growth?
Utafanya hivi, kesho niambie time uko available, mi nitakuja tucheze na wewe.
Si ni kesho tutakuelekeza. Okay.
I lose, una win. Wana snipe in the last minutes, utapata boosting gloves. Have at least 10.
Napata boosting growth.
Nitakuja, mi nitajitoa, nitakuja, make sure umepata at least 10. Because the game is 5 minutes, a boosting glove lasts for 30 seconds. So you need at least 10 zikurun from game ikianza to ikiisha. Kukuwe kuna flow of boosting gloves. Either way, we must win. Whatever reason it is, we must win.
Hiyo lazima hiyo na hiyo hata mimi nitalishaji password yangu.
Nitakwambia ile akaunti nitakuja nayo.
Hata mimi nitalishaji password.
Hiyo akaunti na hiyo akaunti nyingine.
Eh?
Hiyo akaunti yangu
Eh, hiyo yenye na yani nimetegewa hivi. Yani hata nilikuwa najiuliza nikianguka si wataninyonga, si nitachekelewa.
Githaiga, hiyo akaunti yangu ile nitakuja nayo nitakutext.
Yo.
Nitakutext lakini nitakuja no, lakini nitakuwa kesho ndio nipate boosting gloves kwa hiyo account.
Utanitext, unitext. Sawa, eh.
Yeah. I will highly nini advise watu kama Meru Pretty wakuwe na boosting gloves.
Uje
Wale watu uko sure watakuja, they are showing up.
Nitaku
Make sure ndo wako na boosting gloves.
Yeah.
hiyo mash nitaikarabati kwa lakini in the meantime siwezi kosa kunywa chai, ati nikose ati nikuja hapa nishinde nikiongea game kutoka asubuhi game, usiku game. Mimi nakanga chini hata mnanipatia rayo yenye sijaomba, yenye sijapankia. Kwa hivyo sita shida hapo ni kinini. Ha, Marisa we Muskani. Hakuna chai ingine uko nayo ya TikTok sasa umetupea ya Eric Omondi.
Ah, mambo ni mengi.
Ya kina Ndegwa, Ndegwa siku hizi uko na nani? Msijifanye hapa hata nyinyi mko hapa weupe weupe na sai mko na akina Kizi.
Ndegwa alifatwa na ule Ndegwa alifatwa na ule mama, Ndegwa akamfukuza.
Mko na akina Kizi.
Akaambia amechoka drama.
Walifukuza Kizi. Ndegwa
Mimi
Eh.
ulifukuza Bank of Africa.
hivi naona drama, nasikia tumbo joto, naanza kuhara. Staki. Staki.
Sasa heri uhare ukiwa na pesa. Sasa unahara kwa pit latini ama una heri kuhara kwa kiti ya kukalia kuliko kuhara kwa ratini.
Ah, bwana. Staki.
Sasa huyu alikuwa anakaa chini anawapatia ngiri 100. Surely na hata mnyongi na hata mkurani ngiri 100.
Acha ikae.
Eh?
Mimi kama inani cost my peace, acha ikae. Acha kaa nayo.
Ndego, ulikuwa unaelewa hiyo kizungu yote?
Hey, Meru Pretty mimi nimesoma na
Maji.
I know umesoma, lakini hiyo ya mapua hata mimi siele yangu vile anasemanga.
kizungu nayo ilinipiga.
Lakini katika hii chai yote ya huyu jamaa, Ndegwa ni mjanja bwana. Ndegwa ni mjanja. Mpaka uliitisha ile picha ukiwa unafanya mambo yako ya chini ya maji, lakini mwisho wako akamwambia wewe usicheze na mimi, mimi nimetoka mre.
Aka blackmail nayo hata aka ni kamoto.
Ndegwa,
Na vile kanakaanga kapole, na vile ako mpole.
usicheze na Ndegwa wewe.
Si kapole iko.
Ndegwa alimwambia wewe mama,
Yaani vya kwa kumbe unatumia kwa nyodo.
Tumesema Boston, tumesema unachukua boosting gloves.
Boscan, boosting gloves zako ni ngapi?
Wewe acha kunitoa kwenye chai. Mi ninajua mahali nitazipata hizo ndegwa. Kwenye hilo, yani ngoja nisongee sana. Katika watu ambao sitaki kuongeleaga sana ili kuchafua ni wewe. Ngoja tukae kimya.
Ewa.
But yeah, Kizi naye alicheza.
Kuna huyu alikuwa walilala jana na Mwiti. Kulienda aje?
Ngoja nikuchekeshe.
Wamekuwa pamoja leo, wamekuwa pamoja leo.
Walikuwa wote wakibusu mapenzi hapo. Huyu mpaka ameenda kununua chupi, akanunua soksi, akanunua Hennessy, akaleta keki. Unaambiwa Mwiti amenyola mpaka mavuzi kwa hiyo live. Tulikuwa tunaona kila kitu. Amefanya huyu Kawira huyu.
Boscan kome. Boscan, usiniharibie ndoa tafadhali.
Ngoja ni mute.
Ndoa gani wewe homebreaker?
Wewe Githaiga, achana na ndoa yangu. Saizi niko I'm married.
Homebreaker, homebreaker.
I'm married. I'm married.
Homebreaker, husband snatcher, muone na manywele zimetoboka.
Wewe si usnatch pia.
Hebu tupatie udaku.
Githaiga, mi nimetoka soko. Hebu furahia hata msichana wenu wa Kikuyu jamani. Mi nimetoka soko. I'm married. Yeah.
Umetoka soko ukaenda shamba.
Githaiga, nimeolewa.
Yeah, anyway, wewe Boscan, siulizi huyu walifanyana nini na Mwiti? Mnakurana?
Kwani Mwiti si mwanaume?
Nakuuliza kama mnakurana, sikuulizi kama si mwanaume na mjua ni mwanaume.
Nashinda. Kazi ya bibi na bwana ni gani?
Kawira, unanikasirisha akili, unanichemsha akili wewe. Sasa sutoe jaketi yake.
Ah, we niache. Nasikia tu nimechoka Githaiga. Nasikia tu nimechoka.
Enda na huko pepo. Enda ukachoke na huko, enda mka. Hata mzae by the way. Guys, nimeshuka.
Githaiga muulize aje na Ndandia anasemaje juu ya hiyo maneno akiulizwa.
Hata tutamsikia, tutangojea kuja atatuambia. Kwanza sijui hata nitamtext ama nitamfanya nini. Nisikie hiyo maneno, nisikie nimeona ka video mahali ka recording kankush kakanipea tumbo maji mpaka hata sikumaliza kukaona. Na watoto jamani, ana watoto wewe Kawira ana sana watoto na Mwiti ana watoto, ako single, wacha wapendane pia. Meru Pretty, wacha mimi nishuke, nimeshoka. Na unajua mimi siwezi kukaa hapa sana, virusi zinapanda, masho ndio ilikuwa inaniletea shida. Tukutane kesho, si ndio? Merilida, sikuweza kwenda kwa Merilida guys jana. Ndegwa, how was Merilinda's event? Ndegwa shashuka. Woods, shemeji.
Ilikuwa nzuri hiyo event, ilikuwa ni
At least unaweza ongelea. Ngoja kwanza niongee na mtu wa Amerika kidogo. Woods. Hi. Woods, we have a match.
Ngoja nikuongelee shemeji, popote ulipo, Woods kama Woods ambaye ni shemeji yangu anamuoa dada yangu Trisha Khalid, tunaomba kukukaribisha kwenye game inshallah, panapo majaliwa ya Mungu.
Ongea na
Ndugu yetu ana game tarehe 31 ni kesho kutwa, atacheza na mwenzie Mali Safi. So tulikuwa tunaomba sapoti yako. Kuomba sio dhambi, bali ni kunyenyekea.
hapa.
Asante sana. Haya,
Ni asante.
si sawa?
Unajua kuongea vizuri. Unaongea kama mtu ana. Hiyo itatosha. Sisi ongea ingine. Sisi ongea ingine. Aya, tuende naro. Woods ama Kunjarebi watakuwa na hata sijabia wewe uko na wewe ni beshte ya Kunjarebi, simwambie Jarebi niko na mash. Lazima huyo akijua atakuja.
Jelebi kama
Ni beshte yako.
Jelebi ni kama ni best yangu, najua ni mtu wa Mungu huyu, atakuja. Trust me. Hanaga mambo mengi.
Sonu, Sonu ukimwambia, Sonu anakujanga mati zangu zote.
Yani
Akimwambieni.
sijawahi kuona mtu kama
Unajua sitaambia mtu. Sikuwa nimeambia watu, imagine. Na Sonu anakujanga, Sonu watu unajua.
so imagine Githaiga.
Eh?
So unaweza hata umwambii, lakini mtu wa watu anatoka from nowhere anakuja. Nitamheshimu milele huyo dem.
Ah, asante. Asante.
She's the best. Atakuwepo. She's the best. Imagine.
Haki mniabirie. Na uniabirie ule wako, si ati uambie wengine na ukose kuambia wako.
Mungu ni Mungu.
Hata wako mwambie akuje.
Naweza
Sijui kama anasikia Kiswahili. Anasikia Kiswahili.
nitakuja mimi au yeye.
Unajua mimi namuonaga na anamuita Kiswahili.
Usijali.
Anaongea wewe ama yeye.
Usijali mara nyingi
Anaongea Kiswahili. Anasikia Kiswahili.
anaelewa.
Ndio nikimwona na appreciate. Karibu.
Karibu karibu Nur. Joe.
Ngoja.
Ladies and gentlemen, thank you so much.
Wewe unakuja kunitusia kwangu hebu.
Githaiga napenda Mwiti sana sana. Eh?
Anyway, sasa itakuwaje Githaiga na wewe na Mwiti ndio hivyo, alafu Kawira ndo ameingilia kati.
Kawira napiga bomu, unanijua vizuri. Mimi ni wa kitambo, wananijua mimi niko na miaka ngapi experience. Mimi kabla anaosha Waiguru huko Yemen miguu, nilikuwaga nimeshapanda misisi. Eh? MC Chris, hebu kuja hapa jue, nataka ukue tena mkuje mtu hype. Na bedhi mwambie watu wenyu wakuje watu hype. Degwa mkue hapa. MC Chris mkuje. Mkuje tu hype tu hype. Tu hype kabisa kabisa kabisa. Xtian Peter Kioi. Peter Kioi nimesha kubook. Mkuje mtu hype tu hype tu hype. Turulie kurulia turulie. Hana Benta nimemkanyaga this week. Sijui kama atakuwa amenisamehea. Hana Benta kuja tu. Ni vita tu tunapiganaga, mkuje nyinyi wote tu hype tu hype tu hype tu hype, alafu twende nalo kwa Cindy kumeharibika. Naomi joined.
Hakuna, niko huko mimi mwenyewe niko huko, hakujaribika bado. Hivi unajua niliblokiwa? Nilikwambia Githaiga.
Na nani? Wacha nitoe kwanza, huyu amesema kumeharibika, amekuja kutudanganya. Ehe,
Huyo ni mimi mwenyewe niko huko na main account, si ni, no backup, niko huko.
Nimemumute je kudanganya eh.
Mimi siwapendagi hao vielele watu kama hao. Si nikablokiwa na client. Nilileta chai bwana. Hiyo chai unajua client yako niambia. Na chai
Client ni nani?
si mabuti ya winter.
Mabuti ya Winter ni nani? Aha, ule. Ehe. Ehe.
Nikaletewa chai na mtu wa karibu. Akanambia baba lao, client wako 1 2 3 4. Nikapitia hiyo chai nikaona ni legit. Nikasema ngoja niimwage hapa. He, Githaiga, nilivyoimwaga tu. Wacha Samiri akapata mashetani huko. Samiri akataka kupigana ndani ya nyumba. Eti chai, nani kamfikishia Boskani? Mbona ameharibu? Mbona asiingie kwenye akaunti ya Nabenta? Samiri akaniblock.
Ah. Na nikuulize kwa hii ndoa yote, na siku ubaya, siku kupenda udaku, nikuuliza tu. Samir amerudi kwa Hana Benta, si ndio? RBO alibaki wapi? Juu RBO ndo alikuja after Samir.
Mambo ni mengi. Githaiga, wacha Ramadhani ishe.
Unajua kuna kitu mimi nashangaa. Unajua mimi hata sikuwa najua mambo ya RBO.
Kuna kitu
2 weeks ago kuna kakijana tulikuwa live hivi kama hii udaku. Kuna kijana mwingine wa fitness anakuanga anafanya kazi ya gym. Sijui kama unamjua.
namjua.
Alikuanga gym hivi, anakuanga gifter and fitness by something. Akakuja kwa live. Kukuja, kuna siku tulikuwa tunacheza na Hana, alikuanga anamgift. So mimi nikadhani huyu ndio mtu wa Hana. Hiyo siku nikasema kwa hiyo live, mtu wa Hana amekuja. Hana kuanga, lakini mtu akarekod. That evening Hana akanipigia akiwa amekasirika. Akaniambia, Githaiga, my boyfriend is only RBO. He's my one and only boyfriend. Kesho kutwa nikaona picha Hana kwa magoti ya Samir. Nikajiuliza kunaendaga aje huku? Unajua hata kama tunafaa tukue tunapelekwa vizuri.
Hiyo chai.
Kunaenda aje ama ninachanganyikiwa?
Ngoja Ramadhani. Uko sawa kabisa. Mtu ambaye anaandika Arabio ni Samiri nitakublock, sio kweli. Samiri ni mwingine na Arabio ni mwingine.
Ni uongo, achani ubaya. Level zero wanakuwaga na kiherehere hata wajui any of them.
Nyinyi mna akili timamu nyinyi. Arabio anakujaga mpaka na kamera.
Washaingia mjui.
Nyinyi mna akili nyinyi.
You don't know. They are different people, lakini kiherehere.
Ala. Ni watu wawili tofauti kabisa. Mmoja anaishi Amerika, mwingine anaishi Canada. Unajielewa wewe?
Wacha nitoe huyu Monica Muna na level.
Tunataka kuandika andika tu hapo.
Monica Muna uko level 1, utajua watu wako level 38. Saa ingine si mnajiaibisha na hii kelele, si mnyamaze mpewe chai.
Achana naye huyu. Wachana nao. Kuna maneno mingi inakuja baada ya Ramadhani. Ah, ona huyu mwingine akuja kunitokomoa.
Halafu sasa nimesikia ati amekasirikia huyu.
Alinikasirikia eti nimemwaga chai, si namna gani yani. Nimemwaga chai
Aya, Degwa wewe ndio unakuwaga, Degwa anaweza tupatie ukweli. Degwa. Hi Degwa.
ndio utaongea huyu kweli.
Hawezi ongea.
Na by the way, na Arabio, sikiliza sasa.
Degwa.
Arabio na watoto wakubwa si kama Samiri. Arabio anajiweza na age yake ni age go kidogo. Samiri bado ni Ni wale watu ambao hata akiongea yani ana ushamba shamba fulani hivi, unaelewa?
Ni mshamba ule, ni mshamba ako na pesa.
Ana ushamba kwa mbali.
Hata mavideo yake vitu naonyeshaga, naonaga akifanya Hana Benta apige mavideo zingine ni za aibu. Huyo ni mshamba tu. Mimi kama hata sister yako sitakubali mfanye mavideo zingine, unaibisha msichana mrembo TikTok, mnafanya mavideo za ushago, mavideo zinakaa kama ni Wakamba wanapiga picha pale juu ya KICC. Vitu zingine wanafanyaga ni za uki. Huyo ni mshamba by the way. Samir ni mshamba. Ni pesa tu ako nayo lakini ni mshamba. Alafu anapata Hana Benta, ana compliment. Wanaingiana hapa kwa baba.
Mambo ni mengi. Na wale umesikia kwamba marafiki wawili walipigana vita chini ya maji, lakini hawataki kututangazie. Usiwataje majina, tutaelewa.
Nani walipigana?
Hawaelewani siku hizi. Huu ni mwezi wa pili, miezi miwili sasa waongee, kila mtu iko kivyake vyake.
Nani? Nani na nani?
Wako hapa watakuwa wanatusikia wale marafiki wawili
Wewe kama ni hawa mimi. Kama ni Winter Boot na huyo mwingine, hata huyo mwingine ako na haki ya kukasirika. Bwana yako hawezi niita maraya, aite mamangu maraya, ashinde akiniaibisha, nikutetee, nimetukana malaya juu yako, and then bado unarudi bado kwa hiyo ghasia and you still want us to be friends. Hiyo hata mimi siwezi kubali.
Hiyo unaielewa sababu hiyo sasa, hiyo ni tofauti,
Mwanaume wako anitukane, aniaibishe, hata mimi siwezi kubali hapo.
hiyo ni nyingine hiyo.
Wewe unaweza rudi, lakini mimi siwezi rudi.
Kuna wengine Githaiga bado hao tunawajua hao wawili, sio hao,
Ya, si hao. Ah, tuambie
si hao wawili walikuwa ni marafiki sana.
wagani?
Sijataja si marafiki hao. We anabenta tulia, we nawe anasema eti mblock wapi?
Cindy. Cindy na Nyakwa.
We anabenta wewe, najua utani unblock by force, niko hapa.
Nani? Ah, Hana kwa hapa. Tulia Hana, tuko tu hapa.
Tulia.
Miaka ingine tatu tuko na wewe hapa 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 tu.
Na sisi ndo tunaruhusiwa kuongea. Na sisi ndo tunaruhusiwa kukuongelea.
Hatuwezi. Kama tumeongea pole pole. Ah. Aya, twende nalo. Nipe
Nasikia mambo ni mengi. Umesikia Githaiga?
Cindy na Nyakwa.
Usitaje majina ya watu Mungu, unatia watu.
Hao lakini hao tumezoea, hao wanawashanaga kila siku. Lakini walitukanana vibaya. Kuna kenye ningetaka kuambia, msitukanane ati watoto wenyu ni viwete, mtoto wa huyu ni hii, hapana. Kanyaganeni wa mama, wachaneni na watoto. Ehe, nani mwingine Bosskhan?
But hiyo
Hii akina Tifu iko kila mahali.
majirani
Bosskhan nani unaniambia?
Sasa
Hebu niambie.
client ameshafika, yuko hapa. Eti niko hapa, nitaongea nini tena? Kitumbua kimeingia mchanga. Sasa nitafanyaje? Ngoja nikae kimya.
Hana pole. Ah, Hana, kai, Hana relax tu, we relaxia hapo. No, kinya, chai lazima tukunywe period. Lazima tukunywe chai. Hiyo nayo ni lazima. Watu wa Hana msikie, sisi tunakunywanga chai. Lazima tukunywe chai ama namna gani? Sisi lazima tukunywe chai, hata ya kina Woods na Trisha tulikunywa. Tunakunywanga zote.
Nilikunywa.
Ah, tunakunywa zote.
Tumuulize.
Ah, nimejua ni nani unasema.
Tulia Githaiga.
Nimejua ni nani.
Focus.
Mayo. Na hata siku hizi mimi sipigi yangu simu ama kuna kumbe ni huku. Nao ni huyo ni machua, hawezi itikia kuleta drama.
Ndio tulie sasa, tu focus na mambo mengine.
Wewe unakuwaga mdako kweli. Wewe ni mdako mdako.
Chai kija. Unajua mimi zinakuja zinanifuata inbox.
Ah.
Inbox kumewaka moto huko. Ngoja Ramadhani malizike. Ulisikia na Suga Shambi na Diana Rose Chupi Kitenge.
Mimi nangojea kwanza hata mimi game yangu ishe ni kunywe chai ni free mode. Sasa unaona sasa naogopa kunywa chai. Mimi sijui hii game, by the way hii game inakuweka mahali pabaya. Hauwezi sefanya vizuri.
Suga Shambi ni kiboko wallahi billahi.
Tugasabi amekimbiza Kapunye, amemkimbiza kumkimbiza.
Suga Shambi ni nani? We
Kapunye amepata lika yake.
alinipigia
Na ujue Kapunye anashindanga akigombana ati mimi Githaiga anashinda nikisema mera. Su anasemanga kila siku Kapunye agombanangi. Juu anaonanga mimi ni mnyonga kukanyaga kichwa wa kutukana the whole. Ameingilia Su juzi, amejua Su ni mwanamke. Hakuna video Su ametoa. In fact, anaendelea leo alikuwaga ameweka ingine ataenda kuchinja Kapunye.
Sasa Suga Shambe ananiambia, Boskani, unakula nyama? Nikaambia nakula nyama isipokuwa nguruwe. Akanambia basi usijali, kuna nguruwe naifuga hapa nyumbani kwangu inaitwa Diana Rose. Nikaambia ala, hemu nionyeshe. Suga Shambe na nguruwe imenona, nguruwe ina meno ya plastiki.
Alikuwa anachija leo, alikuwa anachija, amefanya video akisema ati hii nguruwe yangu inaitwa Kapunye, hii nguruwe yangu inaitwa Kapunye. Leo tunaenda kuichija Kapunye yangu tunachija. Akisuni wazimu. Mimi sitaki vita, niko na mashi. Yaani hii udaku niko na udaku mingi, nataka tu niwachilie tu.
Aki aliniacha hoi, nilicheka. Nilicheka nikasema huyu mama huyu. Kwani akaunti yake ilienda?
Lakini Kapunye ana deserve. Kapunye anawezaje kuja kufanya mazishi ya mtu? Hata anafufua mtu. Akwenda na huko hata heri.
Diana Rose.
Anyway,
Diana, look at me, Diana. Diana. Diana, where? Diana. Diana. Kapunye. Kapunye. This side. Diana Rose.
Mimi nimechoka.
Kapunye akiona Su, Kapunye anaona Su anasikia kichwa ikimuuma.
We
Yaani Su ndio kiboko ya huyo mama, kumbe finally.
Kapuja naye Suna ni nani? Alisema kwamba hii Amerika hapa kuna madayana wengi. Kwani wewe ndo Diana? Kwani wewe ndo nguruwe?
Alisema hata umbwa yake ataita, hata umbwa yake ataita hivyo. I'm telling you.
Sasa uliangalia huko Facebook alivyomwanika zaidi. Suga Shambe
Mimi nakuaga best ya Su. Walifanya nini?
amewasha moto
Niliona aliweka video akaweka ati venye amekuwa alimweka video ya akibuli watu kutoka siku ya Aziad, kutoka lini, kutoka lini, TBT zote za Diana. Yaani mtu akiwezana na hiyo kitu anaweza fuga Kapunye miaka yake yote kwa jela.
na ile
Ametukana watu karibu 1000. Hey, Su alizishikanisha zote.
ake sinasubiri Ramadhani ishe. Nataka kuchangamsha internet. Nataka yani nichangamshe kile.
Ila mnamaliza lini madhavani?
Unafikia kwa Sunday or Monday hapo tutamaliza.
Sunday or Monday, siku ya March.
Yes. Nataka kuwake moto kuchangamka.
Ah.
Umesikia kwamba ule moderator ambaye alikuwa ni moderator pendo wa Diana, Diana alimuibia 20K. Imagine.
Kapunye ni mwizi tu kama shokora ya Nairobi.
Hebu rudia hapo, ati aliiba.
Anaibaga cheap cheap money.
Yaani aliitisha only $100.
Imagine moderator 20, imagine eti huyu nani moderator anaishi Kenya.
Nani anaweza ibia Shinya Uyoma?
100 ni ngiri 12.
Hata kama ni kuiba, ona, hata kama ni
Shinya
Hiyo ni 50.
kuiba, unaibia shi.
Uyoma.
Imagine unaibia Shinya Uyoma.
150.
Nimepata hiyo cheni, nimebaki mdomo wazi. Nimekuta mahali Shinya Uyoma.
Aliba mna aliba aje?
Shinya
Explain.
Hebu hiyo ni tamu, hiyo ni tamu.
sikia. Ngoja nishike simu ni kidogo nikueleweshe. Hello.
Ha.
Hello. Hello Shinya Uyoma. Aki. Niliko na kisauti chake kile utafikia naimba injili namba 7, sauti namba 7. Sasa si unajua ile kazi yetu ya daktari, kumbe anafagia uwanja. Nilikuwa naomba uniwekee pesa kwa PayPal. Only 20K. Niko na emergency na niko airport.
Ipa.
Sasa nitakurejeshia. Shinya Yoma akijua anaongea na Zobu Zobu kutoka Amerika.
Wanamuitanga big lady boss. Ukiona wanaandikaga hapo boss lady, anaongea na boss lady eh.
Boss lady Matako soft.
Eh.
Unaambia Shinya Yoma hivi ninavyoongea na wewe.
Sema
Unaambiwa huko Zobu Zobu. Shinya Yoma si akatuma pesa. Unamtumia mtu huko Kenya, una transfer pesa kutoka kwa M-Pesa kuingia kwa PayPal kwa mtu ambaye yuko Amerika. Na bado umetapeliwa na wewe ndio ulikuwa best, best, best.
Si ni ng'ombe. Si ni ng'ombe.
Sasa nimeenda ni kuna mahali nimefika Shinya Yoma. Ni nani huyo?
Na
Ni nani huyo?
we Sonia wakako kulia haha, huyu anakuja kunyapia hapa. Sony Fines Properties. Huyu amekuja kunyamba hapa. Saizi ni saa ngapi? Lakini at least yeye amelala akisikia udaku, isipokuwa wale wanalalaga wakiripota za watu.
Sasa unajua hii chai ilitufikiaje? Kuna mahali tunapita pita tunamkuta Shinya Ioma akimkanyaga Kapunye comment section. Huyo mama shetani ni mwizi tapeli, na hiyo mashavu yake yamekaa kama shilingi ya ugoro. Nikasema shilingi ya ugoro tena, huyu si ni best moderator? What's happened? Best moderator ever.
Ehe.
Kufuatilia chini ya maji, kumbe alioshwa pesa, alioshwa.
Yes. Kumbe ni yule tulipatiwa zawadi na yeye best moderator.
Huyo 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 huyo
Unajua Kapunye kashainipatia zawadi. Hata sijui best what, hata sikumbukaki ilikuwa best what.
anakuambia we ni president.
Aliniambia mimi ni president.
Kalikuita president na walikuwa wametuomba pesa za hizo president.
Imagine.
Mimi nikamwambia sina pesa.
Unajua Kapunye ni wasimu, maana mimi sikuwa nimeitisha upresident na sikuwa hata najua ni president wa nini, lakini alisikia tu nikiongea mahali akaniambia TikTok president Githaiga, lakini ilikuwa 10,000.
Sasa hapo sasa kukupiganisha vita, akutumie kama
Alikuwaga anataka nikanyage Nyako. Hiyo siku alikuwaga anakanyagana na Nyako, na hiyo siku bado huyu kijana tu Auka alikuwanga na zawadi zake za TikTok gifts.
exactly.
So huyu akipeana zawadi za TikTok gift, naye Diana alikuwanga na TikTok gift ya kwake. Haya, kidogo kidogo nikasikia wamesema kuna ati wamevote one week.
Kwani mwizi wewe aliniunfollow.
Mimi sikuiambiwa navotiwa, sikuijua watu walivote aje. Somehow kakadanganya watu ati Githaiga got 8,000 votes. Which 8,000? Kidogo kidogo naambiwa Githaiga the TikTok president. Which TikTok president? Yaani mimi nilishangaa hiyo siku, hata sikuwa hata na nyota hata ya chai. Nilikuwa kanaambiana tu siri za ukimwi.
Ndio nikajiuliza. But mi nilielewa ulitaka kwa sababu kuna vita zilikuwa zinaendelea, so walitaka wewe ukapigane vita zao.
Exactly. Na hivyo ndio alitukosa. Unajua kutoka hiyo siku Nyako ajaini unblock. Hiyo siku hizo za vita zake na Lady Jacqueline na nani, mimi nilikuwaga prisoner of war na nikablokiwa miaka yote. Imagine ukiwekwa president by surprise.
Imagine.
By the way, Kapunye ni kabaya.
Ah, mimi wewe ni acha.
Na unajua leo, wacha nikwambie, nitawaambia kesho.
Wako nimeunfollow.
Nitawaambia kesho kutwa udaku ingine. Lakini leo amejaribu sana kuweka mali safi atoke kwa game. Ameshindwa. Amejaribu mpaka wakasema watu watoe pesa marafiki na ni ya withdraw, akakataa.
Eh?
Shetani, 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 ati marafiki wa ugani. Shetani, shetani, shetani. Yaani nakuambia shetani yenyewe imekataliwa.
Na ujue hiyo survival, wacha nikwambie Githa, ni wewe unapigwa ndio usipate pesa.
Nakuambia hivi.
Si ati kwa sababu ni wewe.
It is me. It is not even mali safi. It is me.
Ni wewe kwa sababu usipate game, usigame.
Na ndio maana nimetake personal.
Watu wasikuje kukugift. Wewe ndio unapigwa vita.
Yes. Mpaka manataka ati mamobilize.
Usigiftiwe. Hakuna kitu cha and I say, hakuna kitu cha tribal, wewe ndio unapigwa.
Ati wana mobilize. Ati tayari kama to compensate i cancel nyo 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 nyo. Nimebe mali safi no. Na mali safi anasema watu wa cancel game.
Lakini hata wakijaribu aje, hatutoki kwa Githaiga, tutafanya tu mambo yetu. Hata akikampaign, wakilala usiku mzima wakikampaign, we are not going to
Game tunaenda nalo. Sasa mimi nataka hiyo siku ya game tuende nalo.
Sikuwa
withdraw that.
Bila uoga. Hiyo siku tunaenda nalo.
hiyo game, sikuwa nikuja hiyo game by the way, si nilikuwa nimeambia Githaiga mimi nitamsort huku nyuma ya tent. Lakini after nikusikia hizo inakuja.
Imagine hizo drama zote the whole night. The whole night. The whole night. Simwambia wachana mimi. Simwambia Githaiga acha kuniingilia. And I was wondering, is this all about a game? All this tribal thing now you have brought it again? And oh, game, game, game. Oh, Mali Safi, it's us against them. Which one? Us against who? Is Team Malisafi against Team Githaiga? Mimi napigia Malisafi simu, Malisafi ananipigia simu, Malisafi called me, told me we have this match. We accepted as friends.
Na ni mali na mali safi na mali safi ndo alikuwa approach by the way.
Hii mambo ingine tunapiganisha huku nje na tunapiganishwa na watu wako Amerika. Alafu Kapunye ni gift ya kwanza. Does she gift?
Anagiftiki Kogi.
Sasa hiyo koki ndio. Alafu kupromise Na kupromise. Unajua hivyo ndio
Kapunya anakuanga na watu wake wa kugift, hagiftingi mtu yoyote, anakuanga na specific people wa kugift.
mahali itarudi. Ana giftigi wenye anarudisha. Penye anajua hapa itarudi ikiwa Lion. Wale anaifurahishaga hapo kwa box.
Na mahali anajua na mwenye anajua huwa atanishikilia kugonga nani, huwa atanishikilia tuchape nani, huwa atanishikilia hivyo ndo anafanyanga.
Surely. Lakini shetani ni mbaya, but it's a plan between. Mimi nakwambia shetani atashindwa. Kama walikuwa wamepanga hivyo kupanga, shetani atashindwa. Kama walikuwa nadhani match haitakuwa, match itakuwa and we will proceed with it. Me, I wouldn't want it to have a lot of pressure. Ningependa tucheze match na tuendelee tusalimiane, kusalimiana huko baadaye. Tufanyiane hivi haleluya haleluya. Lakini hii mnaichukua ikae kama it's a battle of Titanic. Mpaka watu wanapigana masimu huku nyuma. I would wish you to withdraw from the match. Marisafi has been in this app for the last 3-4 years. For crying out loud, he does not need advice from somebody in US to pick the match or not.
Na Malisafi alisema kwamba yeye ndo alikuapproach na sio wewe wewe ndo
Yani aliniapproach for crying out loud. Mimi sikuwa nataka match. Sikuwa nimepanga match. Yeye aliniapproach akaniambia, "Githaiga, tucheze match." Tukasema sawa. Na akaniambia, "Githaiga, tufanye hii match ikuwe na mshike mshike mzuri." Nikamwambia sawa, but my head was not there. Mali Safi can even tell you, ashanipigia kuniuliza, "Uko sawa? Ni siku 3 sijakuona online, kunaenda aje? Githaiga, bado uko kwa match?" Yani alikuwa hata ya yuko sure. Ananitumia poster, yuko sure kama nita withdraw because I was not, my head was not there. Lakini venye nimeona hivi, tutakuja huko. Nitakuja in fact. Nitakuja.
Lakini huyu mama akimobilize watu na ni Kenya, it's a local game. What if ikuwe ni international? Hey,
We are not even supposed to hate each other that much, Jay. Haifai kufika hapo mpaka unakosa usingizi hapo kwa sababu unataka kufanyia Githaiga vibaya, ama unaweka wamama wakubwa badala wapikie mabwana, unawatuma wakaripoti akaunti ya mtu. That is wrong.
ah, that's not good.
Sure. Awe Boscan, fuga, utafuga hoteli tukalale.
Githaiga kuja big screen.
Mimi nataka kulala, niwaachie hata mwende kwa hawa wamama kidogo, mwapatie views, wanapenda views pia.
Yeah.
Na nani na Githaiga, kwa hivyo kesho.
Meru Pretty.
Kesho ni boost hana network.
Sijasikia aki, mimi akaunti yangu inaenda chini in my network. Meru Pretty, sema tena kesho.
No, kesho tutafute boosting gloves.
Na sio wewe ni Mary.
Ni kesho ama nini ama Sunday, sijui.
Yes.
From tomorrow.
When is the game by the on Monday?
The game is on Monday, imagine.
Ndego utakuwa
Monday 31st.
but we have
Leo tuko 28. Sasa tuko 29.
So you have to collect them tomorrow.
Sasa tuko 29, tuko na 30th. Leo yote, kesho yote, siku mbili. Ndio 31st ndio kuna match.
So zikolektiwe kesho au kesho kutwa.
Si zinakuanga mzuri for how many days?
Na to have match yetu kesho.
Ndego zinakuanga mzuri for how many days?
Zina work for 5 days. 5 days.
Ewa, kitu advice.
Okay.
5 days.
Acha ichukuliwe on Sunday maybe.
No,
Ndo
No, we can start
tuzikolekti kesho.
on Monday ufanye.
tomorrow for those who are so tunaweza kuja.
Kesho, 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 kesho yule
Oh,
Tuanze kesho.
atapata.
Na wengine wakamu wang'ang'anie za Sunday na pia Monday.
zitaku saa kesho utachukua saa ngapi?
Mchana mtanikuta tu hapa. You don't hata sitawaambia, utakuja tu.
It's okay.
Utanikuta tu hapa. Mtu anachukua mbili ama moja unachiekea.
Ndegwa ni waigua, umesikia?
Eh?
Ndegwa umesikia? Amemute sana.
Ndegwa ni waigua. Rũciũ.
Ndegwa labda ako Habano. Ndegwa labda ako Habano.
Lilala.
Habano sawa.
Angelica anauliza, how do I get a glove? Ukikuja ukiwin, ukicheza hizi games kidogo kidogo tutapata gloves. Kwa hivyo utakuwa nazo wakati wa game. Alafu utajua ni nani atatuma game,
MVPs.
Jamani, wewe Jay unatumiza masikio, watoto walale.
atatuma nini kwa.
Watu wanapigana nyuma yako je? Wana scream.
Aa, sina watoto kwangu.
Kwani ni nani anapigana huko nyuma?
Mimi
Haya, twende nalo ehe.
We.
Elezea huyo mambo ya boosting growth.
Yeah, alafu okay. Ndegwa, hebu tueleze juu ya boosting gloves, my dear. Twire ito.
Ndegwa.
Ndegwa hayuko hapa, ameshalala.
Kwani Ndegwa alilala?
Ako kwa bar. Ako kwa bar.
No, okay.
Boost, no, kazi iliyopo hapa, Ndegwa atacheza game, Ndegwa atacheza game na Githaiga.
Githaiga.
Okay, amekuja.
Githaiga. Kesho tutakuwa na game, utaniambia time. Alafu hizo game mi nita lose willingly, alafu wewe utakuwa na win.
Ate willingly.
So
Eh.
Asif urusingi for you.
Imagine huyu Ndegwa nilivyokuwa na collect za kwangu alikuwa ananishinda, imagine.
Ni mzuri. Yeah, Ndegwa is a good person. Given a chance. Hey, naweza pita nayo. Ndegwa kesho.
Ala.
So tebu tuendelee.
Ama ucheze na mimi juu automatically nita lose.
Ati
Ama acheze na mimi juu automatically nitakuwa na lose hata bila.
Ndegu, umesikia hiyo?
Nimesikia. But
Mhm.
Merupiti, unajua wewe unafaa kukuwa na hizo gloves.
Tutawapata tu siku yote. Nani huyu anatoa masauti?
Wewe unafaa ukuwe amongst wenye watazipata.
Merupiti anafaa kuwa kwa gifter. Apate growth ajiekee.
Exactly. Yeah.
Merupiti, wewe unafaa kuwa unajiekea growth. So what do you do for the gifters?
Of course.
Gifters wanauliza venye mtu anapata growth. Ukikuta watu wanacheza wawili pale kwa kusnipe, ukisnipe mkishinda, let's say unaona tunacheza pale kwa kusnipe, ukasnipe na Galaxy, tukishinda the top gifter, there is a very high likelihood atapewa boosting glove. Sawa. So that is how you get them. You gift in one match, you get that. You become a Zobuzobu, an FYP in that one match, then you get the boosting glove.
Githaiga usijali, takuja kama dhuraku.
Na unaweza patiwa zile zingine.
Tajitokezea. Ati dhuraku ilifika 2000 like ati unaambia watu wakuja kama dhuraku, hiyo ni tribe.
Walisema tukisema dhuraku inamaanisha
Ai, kwani dhuraku hey!
sasa kwambia watu wakuje kama siafu siafu ni makosa gani shwari? Yaani anatafutanga makosa yoyote tu anywhere. Hata ajuangi ni anasema, hata sijui ni anasemanga.
Ati alisikia hiyo 2007, ati ndiko alisikia, alikuwa wapi akisikiza?
Guy, hata alisikia dhuraku. Yaani hata nikaa tu ng'ombe. Hata mwezi hata nilishangaa tu anasema nini.
Kitu hata hazinini, hazi make sense.
Yaani ako na wivu kabisa kabisa kabisa.
Okay, basi tutatokea kama nini?
Yaani
Hatutatokea kama dhuraku, tutatokea kama dhigilili.
basi tuseme dhigiriri ama nguya.
Tutatokea kama nguya.
Kama nguya, tutokea kama nguya surely.
Aha. Basi hatutasema dhuraku tena, tunasema dhuya.
Na hata Dhuraku was used by Uhuru in 2017. Hiyo 27 yake anasema sijui alikuwa America akifuta bagi. Hiyo wachana naye.
Tutatokea.
Mi kuongea ukweli Kapunyi, the things she has done to me and the way she tries getting people away, ati hate him, hate him. He's the one who is making TikTok dark. He's making this app become a very dark app. Oh, sijui.
And let me tell you something, and I'm not gonna fear anything. She should remember we had a say, and I always repeat that. She should know we had her say, a good Kikuyu is a dead Kikuyu. When I heard that, yeah, na, kwani watu wanamengana wajui she said it.
Yes. Siku alisema Mkikuyu mzuri ni mwenye amekufa, hiyo sio tribal. Hata usimwanze hapo mbele.
Alisema a good Kikuyu is a dead Kikuyu, lakini tusiendelee basi, Githaiga, hii tuache, tusiongee hii.
Usimwanze hapo, atatumia hiyo. Wachana naye. Usiendelee. Usiendelee, mimi hata nakumbuka. Kuna zingine mimi nakumbuka.
Kwa hivyo hakuna mtu alisahau.
Mimi kuna zingine nakumbuka.
That thing still hiyo kitu still iko kwa kichwa yangu vile nilisikia a good Kikuyu is a dead Kikuyu.
Mimi nitaongea siku after match. So that we can categorize. Because hey, wacha tu. Wacha nisiongee sahi. Hiyo siku alituambia, alisema hivyo.
Unajua nyinyi hamsikizangi vitu huyu mama anasemanga. Unajua the problem with these people, they don't hear what this woman says.
Alisema
Lakini mnakuanga hapo mkisema vile Githaiga alisema. This woman said a good Kikuyu is a dead Kikuyu. But you don't remember shit like that. Unabebangu aje.
But you know, most of them were not there. They never heard.
yeah, most people are not there.
Some are, so, yeah, most of them they don't know the story. For us who we know why we don't like Kapunye.
Alafu people see me as if watu wananionaga kama nakuaga wasimu, lakini mimi kulingana na the history, mimi am not mad. Everything I've heard Kapunye say do to people here, I look at her as that. Mimi namuonaga kama mtu analeteaga watu makesi anawaekelea. Hata huyu Boscan mnaona hapa, Kapunye ashajaribu kumpeleka kotini. Hata nani ashaitukanwa, ashatukana kila mtu hapa, ashajaribu kuangusha kila mtu.
Everybody. Hata huyo Mali Safi ashaileta mama hapa akasema mama amedinywa na Mali Safi cha nguvu. Ashaileta mama hapa akasema mama amedinywa na Kioi. Akasema mama amedinywa na Obidan. Akasema mama amedinywa sijui na nani. You know, a person who is working so hard to bring people down with lies. None of all this has ever been proven. None. She has always wanted to take us to court. She has never taken us to police station. Just kukuharibia jina, ukae mjinga, ukae mbaya, hawa mama wake waandike hapo D, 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 D. Anaona anademiwa. Ah, mimi mtu ananikasirishanga sana. Kile mimi kwanza wacha hapo anaita watu wangu mazuzu. Mimi kama kuna zuzu naonanga ni wale watu wanakuaga hapo. Nisho ng'ombe todo alili. You don't even ask questions. Eh? Miss Kara, you will know us by next week. Eh, Miss Kara aliwajua? Did she know you? Na si wako hapa, wale si watujibu, si wako hapa wanajificha. Wacha ni kujificha ugeni tu. Miss Kara aliwatambua? Si mlisema kitawaka. Miss Kara, you will know us. Mutatujua. Ah, tuliwajua. Kuongea ukweli, some of these things you say, they don't make sense. And if you are people there, forget them. Some of us don't forget them. Tunakumbuka mkisema Peter Kioi na MC Chris walikuwanga wanadinyana Quiver na mkasema mtatuletea video. Mlileta video. Tunakumbuka mkisema Rachel Otuoma alislap Otuoma Ezekiel na mkasema mtaleta video. Mlileta video. Some of these things you say just to destroy people's names, for crying out loud. Shame on you by the way. Ati juu mnaongea kizungu mnaonekana kama mko na akili. Saa ingine hamuna, juu mnadaganyaga watu. Nao kesho wanakuja mnaleta story ingine, kesho kutwa ingine wanasahau na ile. Wachageni hiyo propaganda baya. Mshakuja Diana mwenyewe ashakuja akasema Githaiga anakulanga watoto wadogo. Nilimwambia nipe hiyo evidence. Head on. Head on. Hata nipeleke ndani hata wapi.
By the way, I heard that, and that's why she is peddling.
She never.
At you said no, but that's why she is peddling. Did you ever say that you defile her child? Because I've never heard you say that.
Which one? Mimi nilisikia akisema ati Githaiga alisema atabaka mtoto yake, niliambia yeye nitaingisha miguu.
That's what I heard, but she doesn't have evidence.
Yeye. Na nikamwambia amejaa FBI na nitamwingisha miguu.
Like, where did you? Because where did you say?
Nilisikia akiexplain kwa mahali safi.
No, mimi nataka kusikia sana by the way, Githaiga, ukiwa umesema hivyo, 'cause sijawahi sikia umesema vitu kama hizo. Yeye ndiye alikuwekelea.
Ah, tafuta something else. Ana manipulating watu wake.
And she continues to, but she continues, Githaiga, to say that
Anawamanipulate kichwa. Na anaongea anasema, you know what? I will deal with you personally. Unakumbuka akiambia Kioi, you will face me the full force of the law.
I'll deal with you physically, financially.
You will know who has connections. I will emotionally, financially, you will know that kanakanga wacha hata niweke right. Hata heri macho ipotee sasa. Kanekaga hivi. Hii na kiwig. At least siku hizi wig anabadilisha, sio ile ya synthetic anymore. At least anavaa plastic.
No, by the way, Githaiga, hiyo kitu unakaa ukiambiwa ati ulisema utadefile mtoto is very wrong because you never said that.
She has done that before.
When did you say that?
She has told me that before. She has told everybody. I tell her to bring it on. Bring that.
Mbona ananga evidence?
She does not. Kanakaga hivi. Let me tell Peter Kioi. Peter Kioi, you will see me in court. We will meet on Wednesday. Anajua kupeana madeadline. Madeadline hazifikagi watu wake, simumuulize siku moja. Kuna deadline yako moja mam, madam, venye mnamwitanga D. Love you D, madam boss. Mumuulize siku moja, madam boss, kuna deadline yako moja ishaikuwa real. Because every day watu wananyoga, watu wanadinyana. Na kwa nini yeye anakuaga tu na makesi za kudinyana, kukurana, kufanyana nini, kufanyana nini? Wewe aliwaambia Rachel alichapa Otuoma na atawaletea video, na ni rafiki yake alirekod na akamtumia. Alileta, aliwaletea. I'm telling you, venye niliwaambia siku ingine.
By the way, I've been waiting for that evidence. She said she will come with it.
Hatawaletea. She will not. She has no nothing. She wants to manipulate the heads of her people. Tomorrow she will come with the story of Sugar Sambi and now prepare her people to start fighting Sugar Sambi.
Sasa
Now tomorrow they will forget everything to do with Rachel Otuoma.
Ati
They will forget everything to do with that video they said that they have. They will forget that nonsense yote. Waanze kusema mambo ya Sue, and that is how it goes. And tomorrow evil, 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 evil. Hivyo ndio anafanyaga. That's how she survives.
Suni wrong number.
Na usisahau tunasubiri video ya Peter Kioi na MC Chris. Hiyo kwanza nataka kuiona sana, nataka kuona sink.
Mimi nangojea nione Peter Kioi akipangililia MC Chris. Alisema ako na video. Peter Kioi akikulana na MC Chris.
Na tena imagine ati sink ilivunjika. Mimi nataka kuona sink ikivunjika.
Bayo ni ya kitambo tena.
Na sinki kavunjika na ilikuwa kwa choo. Na hiyo alisema akatangaza na watu wakapiga nduru sana, wamama wake kwanza wakachangilia. Ah? Wameanza kuturipotia. Wameanza kuturipotia account. Mayo, hebu shuka kwanza, shuka nirudishe tena.
Uliona yule.
Wameanza wachawi, wameamka masaa yao saa 7.
Weka private.
Ndio hiyo. Washa nishuke narudi saa hii. Hey. Hey. Sawa, ende ukuje.
Boyfriend.
Ende ukuje.
Nakuja sahii na usitoke live, usitoke live. Sawa.
Sawa.
Haya. Guys, nakuja, narudi. Wacha niende ni charge simu guys. Let me go.
Hello. Hai Githaiga, poa sana. Huyu mtu ana shida akiandika shukrani na kuongea, shukrani na kuongea. Unataka niogeshe matiti kwa ukuta? Ati shukrani ananiongea, huyu shukrani. Shukrani. Can you imagine you coming and report shukrani ni kwangu Githaiga? Nifanye nini? Nyoe nyondo nguthithie haria kana njike atia ama nichukue mzee wangu nitupe kwa choo. You know, saa ingine sijui nini baya. Shukrani na unarudia mara 5. Na watu wake 200. Imagine ananiongea na watu 200 na mimi nikianza kumwongea. Rising Star, welcome back. Thank you very much guys. I am back. Okay? I am back. Thank you very much. I thank you so much for showing this love. Yani mumenipigia masimu. Watu ya Amerika wanataka kunifungulia maakaunti ya Amerika. Kumbe mnakuwaga hivyo. Thank you so much. Tuko na match date 31st na mali safi. Tuko na match date 31st na mali safi saa 3 usiku na nusu. Nilisikia Kapunyia akimuadvise ati ya keep off match za Githaiga. Kapunyia na si gifter. Wengi hawa mama wameretire. Ndio maana wanashindaga hapo live. They are just retired, walikuja. Ni backup. Niko na backup. Hey, mimi Githaiga nakuwa nimejipanga. Niko na backup. Niko na backup. Mwenye sitakagi muijue sana. Niko na backup, niko na password mbili. You know. Mambo poa sana Lois. Hi Divine, hi. Githaiga mambo tulikuwa tumekumisa. I'm here kabisa. Shiko Gaitu mambo. Divine, thank you so much. Shukurani Nairobi ni fara. My G, saizi tumia backup. Githaiga nakupenda. Si tushida kutishiwa sisi. Welcome back bro. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Kwani tutaishi kutishiwa? Sasa wewe ati nifuatinigia na backup because naogopa backup. Watu wakubwa si wachukue waende nayo wakitaka. Andũ anene, andũ agima, mimi siwezi ogopa watu wakubwa. Haya, oneni huyu ni nani ako kwa guest. Hey, Kiamuthi ndĩrakorwo nĩ ya gũkũ. Eneni huyu ni
Kamuge athi.
Hi.
Ayo Anja Sali.
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine, Kawitolo.
Ndirĩ toro ngomete kapeti-inĩ thĩ.
Oh. Ithuĩ no mũcene gũkũ.
Waje. No mũcene.
No mũcene tũranyua nĩ cai wene kwithĩria ciene.
Ah, rĩu gũkwendwo andũ mekwenda manyuĩrwo cai.
Ũguo tũreka.
Uko fiti
Ĩra Wanja tuigue.
ngũmicĩte ta hiti.
Na ndĩronire wĩna mũgithi kwanja.
Ũrĩkũ rĩu ningĩ? Ĩ ndĩna wa Rakaskanda.
Wandĩkĩtwo mũgithi. Niliona poster imeandika mũgithi wa Wanja, eh?
Wa Saturday. Nĩ wa Saturday Rakaskanda.
La Cascada, ndĩronire. Nĩngoka. Ũhoro? Nyoko. Na nyoko, nyoko.
Saiga.
Tondũ ndaiguire ndumaga hau hakuhĩ rĩ, karĩ ma. Itakĩrĩ ndo, ya ũrĩ o hau. Ũhoro. Wewe ndaiguĩte handũ ndumaga hakuhĩ na no horĩ.
No hakwende.
Ndaumaga nyondo-inĩ.
Nĩtũgoka La Cascada.
Karibu sana.
Hapo sasa.
Ukagotha mzinga.
Nĩ ũkangũtha mzinga. Ĩ nyoko nĩ angũthaga mzinga. O ndatwacemania nĩ angũthaga. Nĩ ma.
Haiya.
Ĩĩ. Ona ũtarĩ kuo.
Wega biũ.
Ona ũtarĩ kuo.
Atĩ pigeni machi moja. Machi ithakagwo atĩa? Ndĩrona mũndũ akiuga atĩ pigeni machi, niĩ nĩ njũĩ machi ithakagwo.
Tũtingĩthaka wĩ haha. Nĩ ũthiĩ gwaku ũhingũre gwaku na niĩ hingũre gwakwa nĩgetha tũthake match. Ndũngĩthaka match wĩ hau.
O nĩguo ĩthakagwo.
Ĩĩ, rĩu nĩ ũhingũre gwaku na niĩ hingũre gwakwa ũguo.
Oh.
No nĩ kwega gũkũ nĩkuo match nĩkuo nĩyo nduka itũ.
Haiya.
Hau nĩho ithũkũma.
Nĩ kũrigwo ndigagwo ingĩragwo atĩa.
No wĩingĩre, no ingĩra live yaku na niĩ ndaingĩra live yakwa ngagũtũmĩra match ũka accept. Nyakwa Njeri, nimeona hela inafanana yangu. Ah, waja tuinire karwimbo kamwe gata gastansa. Nĩ tũinagĩrwo atũinĩra kamwe.
Ũguo ũguo nyume tũthake.
Eh? Ĩ no ume ũthiĩ gwaku ũhingũre gwaku. No wĩke ũguo.
Ũrenda karĩkũ?
Tũinĩre.
Aya, ũrenda karwĩmbo karĩkũ mũiria thiĩte kũhingũra?
Karĩa kainagwo rĩrĩ ka mũrogi.
Nĩ twaragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe, no marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarũaga. Harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ, thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Harĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ, thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma, ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ, kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia, ũtigĩre anene ite ũtanahatanĩrio na tĩri. Nĩ athiĩ.
Hey! Hey!
Hey.
Karwĩmbo kau ndĩkendete na kingwĩre wanja ũtathiĩte.
Ma.
Ona karwĩmbo karĩa gatũmire ngũmenye biũ rĩ. No ririkana karwĩmbo fulani wainaga ũkainĩra mũthuri warĩ ho wathire Amerika.
Mwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithanĩtie, ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma.
Rũgarũrugo.
Tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ atongoria yuthi, nĩ njũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria. Korwo no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone, atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. Kwĩyũma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua, na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa.
Inyoka.
Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria, rumagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Hey!
That is my favorite. Wow. Rĩu ndĩraiguaga ndariguaga o mũthenya. O mũthenya. That's my best song.
Wow.
Thank you so much. Enda kwako. Enda rĩu nĩmagũtũmire gift cia gũthiĩ gwaku ũhingũre tũthake match.
Mũthenya wow.
Tũthũkũme. Reki ũke tũthũkũme. Ah, Wanja Asali is my favorite artist.
Sawa.
Ah, yeah. Me, I love Wanja to the moon and back. To the moon and back. Okay? Reki oke ni aroka, wacha akuje hapa tu atuibie tukihaso. Tukihaso. Harite, nimekaa 7 days bila kukuja hapa. Kumbe mtu anaweza kufa. Mtu anaweza kufa. Hairo Githaiga chokora na kwa dress. We, nimewaambia hizo vitu za live za watu 200 msiniambie. Match ni ya lini? Match ni ya 31st saa 3:30 usiku. Hiyo match ni mauano mauano, okay? Mkiona Wanja mniambie, akiingia kwake mniambie. Mauano mauano. Finally umerudi, nimerudi. Nipeni udaku. Get a backup account, okay. Ukuje back and chill. MC Gitoero Sunday. Sunday niko na hivi. Tunaanza Sunday asubuhi. Tunathi kukira kwa kanitha. Sitaki kuambia nitakuwa kanisa wapi, nitawa surprise. Nitakuwa kanisa wapi, nitawa surprise. Rĩu reki nguonie ngũtũmĩre match, arabu rĩu no ngũmute thiĩ na mbere na cai o ũguo.
Sawa.
Ndatũma u accept. U accept.
Ĩtĩ.
Finya accept. Good. Alafu mimi na kumute. Rĩu Sadiri, mnasikia? Tunaanza na huko. Tunaanza na kanisa. Ikifika saa 8 mchana, Sunday saa 8 mchana, Tunaenda mahali kunaitwa Blue Spring. Kuna mama anaitwa eta wate mutumia huyo Ngai mwathani. This comedian mani akunuma ayo ndiriganirwo ritwa riake. Etagwo atia mutinjirange kabla wa record. Tunaenda kwa etagwo atia huyo na igongona haha Gacharu. Tunaenda Blue Spring Hotel. Kama hujai kuja magongona ya Blue Spring, this is the day to come. Angĩkorwo ndũrĩ wona wa Ruinu agwĩte stage, it is the day to come. You come there, you see drama za Waruinu. Tutakuwa na Gacharu. Gacharu is celebrating 22 years of comedy. Gacharu is my good friend. Very, very good friend. No we mundu ndetire agiuka hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kwa cũcũ Nyĩrĩ. Alinipeleka mpaka Nyeri. Koguo nani ningĩenda tukarũgama nake Sunday mweri 30. Kutoka kwa Gacharu tukoya magũrũ hururu nginya Thika. Thika tunaenda kitu inaitwa Packet Shear. Kama hunakunywaga Muratina, Muratina Park and Shear, huko ndio wanaendaga. Kama huna mbaba kuu, akina wenye wanatakaga Baba Talisa huko, wanataka MC Chris huko, kuu niko wa baba mathiaga. Tuna shida huko tukifinya mugithi mugithi mugithi, Park and Shear, Park and Shear, lakini huko ukuja na 250. Kiongo kimwe ni 250 kuingira, sawa, lakini ni forest, a very nice place, music outside with a live MC and we have enough Muratina. Hiyo ni ya nyumba, lakini hata kama unapenda mugithi nayo sio nyumba, unakuja, tuko pale Thika Grove. Kuma haule, hiyo ni kutoka kitu hadi inamalizaga saa 1, saa 1:30. Tunaenda na huku kwa Rakaskada. Turekiririe na mugithi wa Wajasari utuku. Is our Sunday, form ya Sunday imejipanga. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Sunday niko kanisa mahali, sitawaambia ni wapi. Itakuwa surprise. Imagine sijaenda kanisa hii mwaka yote, naenda mahali. Wameni invite at least. Two roses. Two roses, somebody, two roses. Liwacha doi nginya rũcinĩ tu. Two roses. Twende naro, twende naro. Ehe, hiyo form ya Sunday nimepanga. Kitu ingine, aki hope Wanja niongeleshi juu simusikii. Wanja ndirakuigua eko nĩ ũrarĩria.
Asa.
Nĩ sawa.
Oh. Haya, nipeni motion ingine. Nipeni motion ingine, nipeni motion ingine. Wanja ni vibe, Wanja ni vibe kaka. Wanja ni vibe za nonsense. Wanja ni vibe za nonsense. Rich Kamugi alishikwa, nasikia kwa Central, nasikia alishikwa town. Alishikwa town na watu. Na watu walimu apprehend. Kidogo kidogo polisi, kidogo kidogo ako ndani. Nasikia alikono mtu ngiri 200, 200,000. Lakini hata nyinyi surely 200,000 for crying out loud. Mumepewa mara ngapi Rich ni mwizi? Eh? Mumepewa mara ngapi Rich ni mwizi? Mnakoniwa kila siku. Ona ndingĩkora hau ngĩsolve case ni times 3 guys. Cindy na Nyakwaro, we nimeona. Nimesikia wanaitana kwa watoto wao, sijui ni vipofu, ni viwete, sijui nini. We, hiyo hapana, hiyo sitaigiria. Ah, Cindy na Nyakwaro same WhatsApp. Ah, hiyo sitaigiria. Ah, yo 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 yo. Yo yo yo, wanaitana watoto, wanatukanana watoto. Watoto wao ni viwete. Hiyo sio chai, hiyo ni uji. Hiyo ni uji. Lakini ya Cindy kuolewa hiyo naesa. Emashir! Aki Emashir, thank you. Aki Emashir, ni kitambo nione kitu kama hiyo. Thank you so much. Aki, thank you. Hata nilikuwa nimesahau mambo ya mboka. Hii chai, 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 tea, tea be baka account inaenda. Ongea Cindy kuolewa. Mimi ya Cindy kuolewa namtakia mema. Unajua hakuna venye maraya anaweza advice mambo ya ndoa. Mimi naona Cindy venye anafanya, labda anajaribu. Hata alikuwa na unajua tumekuwa kwa industry moja. Hii mambo ya ndoa mtu ni kujaribu. Hali hali nyitirira. Msijaji Cindy. Msijaji Cindy. Penye tu atajishikilia. Kwanza mtu ashaifanya hii kazi yangu. Kama ushaifanya hii kazi yangu hauwezi judge Cindy. Sisi tunakuwaga tunavumilia penye utajishikilia, si kama Hana Benta. Hana nayo naweza mwambia tia kutuka at least hana experience, lakini hii ya Cindy before I settle, mwereweni tu. Mwereweni tu. Mr. Renny, welcome.
Mwendwa nĩ wathire na nowe tũiguithania.
Ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma, tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩ atongoria yuthi. Nĩnjũĩ no ũgoka no ngaremwo kũmĩrĩria, korwo no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. Kũrĩa ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua, na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgake atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria, umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Karĩ hinya ũrĩkũ ũcio ũkoragwo maitho-inĩ maku, ingĩkuona mbica-inĩ ngoro-inĩ kumaga mwaki. Wendo ngĩhoria heni na ngũikaga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.